Pendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kusalimia kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Usiku wa leo tena Mungu ametupa neema ili tuweze kukutana kwa pamoja kwa neno hili muhimu sana la uzima. Na usiku wa leo nataka nizungumze juu ya madhara sita ya mtu aliyekosa toba ya kweli. Madhara sita anayoyapata mtu ambaye hana toba ya kweli. Niombe. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, rafiki yetu, unatupa neema tu na unatuhurumia kiasi hata sasa tuko hai, wakati kuna wenzetu wamelala mauti, kuna wenzetu ni wagonjwa, lakini sisi umetujalia kufanya shughuli zetu kutwa nzima ya leo, na kwa huruma umetupa sasa usiku mzuri tusikie neno lako ili tuende kupumzika. Moja ya injili uliyoihubiri Yesu ni injili ya toba. Moja ya injili aliyoihubiri Yohana Mbatizaji ni injili ya toba. Na hata injili ya kwanza ya Mtume Petro ilikuwa ni injili ya toba. Toba ni jambo ambalo naliangalia sana kuliko jambo lingine lolote ndani ya moyo wa mtu. Toba ndiyo inayoweza kufungua mbingu, ndiyo inayoweza kurejesha uhusiano au shirika na wewe Mungu Baba. Toba inampa mtu kupona magonjwa yake. Toba. Kwa hiyo kukosa toba ya kweli kuna madhara makubwa. Naomba unisaidie na umsaidie msikilizaji wangu huyu, ili neno hili usiku wa leo lisianguke chini, lakini alichukue kwa umakini mkubwa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ninaposema toba ya kweli, niliwahi kukuambia, lakini kwa sababu nakwenda kuzungumza juu ya madhara, nirudie tu kwa muhtasari kwamba toba ya kweli ni ile hali ya mtu ya kujutia dhambi zake alizozitenda. Anajuta, anazichukia kabisa, na anaweka azimio kutoka ndani ya moyo wake kabisa kwamba hatazirudia tena, hatazifanya tena. Hiyo ndo inaitwa toba ya kweli. Yaani mtu anajuta, kwa nini nimefanya ujinga huu? Unaona? Anachukizwa ndani ya moyo wake, chukizwa kabisa, na anaweka azimio la kutozifanya hizo dhambi tena. Kwa lugha nyingine, niliwahi kukwambia toba ya kweli ni kile kitendo cha mtu kugeuka. Unaona? Kugeuka. Mtu anageuka kabisa, anaachana na kufuata yale matendo ya mwili na tamaa zake aliyokuwa ameyaendekeza. Sasa anakuwa tayari kuongozwa na neno la Mungu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inaitwa toba.
Unapojuta toka ndani ya moyo wako kabisa na unaichukia dhambi ambayo ulikuwa unaifanya huko nyuma kabisa, na unaweka azimio la kutotamani kuifanya tena ile dhambi, hicho ndo kitu Mungu anachokiangalia kwa mbali. Mungu angalii maneno ya bla bla ya mtu tu kusema kama anataka kuridhisha watu. Mfano katika kitabu cha Luka ile sura ya 15, kitabu cha Luka ile sura ya 15, huu ni mfano mzuri sana wa toba ya kweli. Sio hizi toba hizi za watu mpaka unalazimisha mpaka ulete na mashahidi. Mtazamaji wangu, nisikilize vizuri. Sura ya 15 ya kitabu cha Luka, ule mstari wa 11 unasema, huyu ni Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Baba yake akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa angalia ule mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. 20. Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma. Kaenda mbio, akamwangukia miguuni, akambusu. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Toba ya kweli ambayo ndiyo Mungu anayoiangalia sana ndani ya maisha yetu. Na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hakuna mtu anayeweza kujitetea kwamba hana dhambi. Kitabu cha Warumi, Paulo anasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote. Ndio sababu mwenye haki mmoja tu Yesu alikuja duniani. Sisi sote tumepotea, wote. Kinachotubadilisha ni pale tunapokuwa na toba ya kweli, tunapokuwa na majuto, naona tunapochukizwa na machafu ya ulimwengu huu, tunapodhamiria toka ndani ya mioyo yetu ya kwamba machukizo ya ulimwengu huu sasa basi. Baba anatuangalia, Anatufanya kuwa marafiki zake. Tufanya kuwa marafiki zake. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Yaani mtu anapokuwa na toba ya kweli. Somo lililopita kipindi fulani nilieleza sana. Leo nataka nieleze juu ya madhara ya kukosa au ya kutokuwa na toba ya kweli. Madhara ni mengi, lakini leo ngoja nikutajie madhara aliyoyaona mtumishi wa Mungu Daudi katika Zaburi ya 51. Leo tutakaa kwenye Zaburi hii tuanzie mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 12. Dhara la kwanza tunaliona katika ule mstari wa 8. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Unaona? Daudi analia wakati wa toba yake, anasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Kwa hiyo dhara la kwanza baya sana la mtu ambaye hana toba ya kweli, nimesema anakuwa hana furaha wala amani ya kweli wakati wote. Hata wakati huu neno hili la dhambi inapohubiriwa au inapokemewa, yeye moyo wake unachafuka. Unachafuka. Wakati wote utaendelea kusikia hatia. Dhambi ya juu juu. Ni kama mtu anajipu alafu akafungwa tu bandage. Bila kukamua lile jipu mpaka usaha utoke mpaka damu. Yale maumivu yataendelea tu na ule usaha utaendelea kuchimba mguu na baadaye ataoza. Baadaye ataoza. Kwa hiyo dhara la kwanza la mtu ambaye hana toba ya kweli, muda wote hana furaha, muda wote hana amani, na hasa inapohubiriwa Injili au anaposikia ujumbe unaogusa dhambi ambaye ameificha, tayari hatia inaumuka ndani yake. Hili ni eneo kubwa sana. Mimi nakumbuka mhubiri mmoja baba yetu huko nyuma alihubiri, akasema mtu mmoja aliiba kuku hotelini, akaipaki kwenye briefcase yake akaenda nayo, kumbe kuna mtu alimuona. Kesho yake aliporudi, alipokuja kazini, yule mtu akaamua kumpa afanye shughuli zake tena kwa amri. Yule akashangaa, kwa nini unaniamulisha? Kwani wewe ndio umeniajiri? Akamwambia, usipofanya kumbuka jana ulifunga kuku kwenye briefcase. Akasema basi basi ngoja nifanye. Kwa hiyo akawa na mateso, na yule bwana alimuendesha akija kazini, sasa anafanya kazi na yule aliyemuona ni mtumwa. Shida ni nini? Hana furaha, hana amani. Wakati wote yule ndugu alikuwa tayari kumkumbushia kuku. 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 Anaeleza kilichomponya yule baba baadaye, baada ya kuteseka muda mwingi, siku hiyo akaamka asubuhi na mapema akaenda kwa bwana mwenye hoteli. Kafika akaanguka mbele yake akamwambia, bosi, naomba unisamee, hata kunifukuza kazi unifukuze tu, lakini nimeona nieleze kweli, mimi niliiba kuku siku moja.
Nikaifunga kwenye briefcase yangu, nikaenda nikala nyumbani. Nina hatia ya ile kuku, naomba unisamehe. Yule bosi alishangaa, mwenye hoteli akamwambia, ni watu wangapi hapo wanaoiba? Wananiibia watu na hela nyingi kwa mamilioni, hawajaja kusema kama wewe. Wewe umetubu na kusamehe na nakupandisha na cheo. Akamfanya kuwa mkuu wa wapishi. Hata alipokuwa kesho yake anakwenda yule bwana anamwambia, ambia wewe, nimeshazungumza na bosi ndio sababu nimepanda cheo, usirudie tena hilo neno. Ile hatia ikaondoka na akawa jasiri sasa, maana ile hatia iliyokuwa ndani ya moyo wake iliondoka. Akawa na furaha kazini, akawa na amani ya kutosha, kwa sababu alifanya toba ya kweli. Lakini kabla ya toba ya kweli aliendelea kuishi maisha ya kunyanyasika, hana furaha, hana amani, kila wakati ni kukumbushiwa juu ya dhambi aliyoifanya. Ndicho shetani anachofanya kwa mtu yeyote anayekosa toba ya kweli. Kila anapopiga magoti kuomba, shetani anainua dhambi yake. Unaomba nini wewe? Au anamaliza maombi, shetani anamwambia, unadhani wewe Mungu amekusikia wewe? Hatia tayari inainuka, hana raha. Daudi analia, anasema, Mungu, unaona, unifanye kusikia furaha na shangwe. Haleluya. Unajua hii dhambi hii ni mbaya, ona ilivyowatesa wana wa Yakobo. Wana wa Yakobo. Ukisoma ile sura ya 50, sura ile ya 50, ule mstari wa 14, Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika baba yake. Baada ya kumzika baba yake, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba waachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vizuri. Soma 14 mpaka 21. Ile dhambi ya hatia iliwatesa, iliwatesa, iliwatesa kwa miaka mingi. Ukijumlisha mwaka waliomuuza, miaka 13 aliyokaa kama mtumwa, halafu miaka 7 aliyokaa kabla njaa haijaingia, yani miaka 5 ya shibe. Manake sasa ni miaka kama 18, ukiongeza miaka mingine miwili ya njaa inakuwa miaka 20, ukiongeza miaka waliokaa mpaka baba yao aje kufa, yani kaumri karefu wanatembea na ile hatia. Hata wanapokula chakula Yusufu amewaita, ndani ya mioyo yao hatia ile ipo. Unaona, mpaka walipogundua baba yao alipokufa, bado ile dhambi ya hatia inawatesa. Hawana raha, hawana furaha.
Yaani nakwambia mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama, hutapata raha, hutapata amani mpaka ile dhambi umetubu toba ya kweli na kuazimia kutoitenda tena. Mungu ataona hicho, alafu ataleta raha, ataleta furaha, ataleta amani ndani ya moyo wako. Unaona? Dhara la pili na lenyewe tunalipata kwenye Zaburi hii ya 51. Zaburi hii ya 51. Dhara la pili, ule mstari wa 10. Mstari wa 10. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Unaona? Moyo uliokosa toba ya kweli ni moyo ambao hauna utulivu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Amplified Bible, mstari huu, unaona? Anasema, sikiliza maneno haya: uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Persevering and a steadfast spirit. Persevering and steadfast spirit. Roho iliyotulia ni roho iliyo imara, roho iliyo na uwezo wa kuvumilia, roho iliyo na uwezo wa kuridhika na vile Mungu alivyompa, roho isiyo na mahangaiko ya aina tofauti tofauti. Yaani katika dunia hii tunayoishi hii, ukishakosa persevering and steadfast spirit, ukakosa roho ya utulivu, ukakosa roho ya utulivu katika dunia hii, hey, ya mambo ni mengi ambayo hutaweza kuyastahimili, hutaweza kuyastahimili. Yako mambo mengi magumu, lakini ni pale mtu anapokuwa na roho ya utulivu kumungoja Bwana, atayavuka mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu asiye na toba ya kweli, dhara la pili, anapoteza hii roho ya thamani ya utulivu. Haya maneno ninapoyasoma machozi yangu yananilengalenga. Ninamkumbuka ndugu yangu Ayubu katika sura ile ya 19, kwa sababu Ayubu alijaa roho ya utulivu. Yuko kwenye mateso makubwa, yuko kwenye mapito makubwa, watu wanamng'ong'a, wanamzomea, rafiki zake wanamkejeli, mke wake anamkejeli, watoto wake hao walishakufa, lakini watumwa wanamkejeli, anaonekana lofa. Lakini mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa na persevering and steadfast spirit, alikuwa na roho ya utulivu, ananyanyuka anasema, mstari wa 25, Ayubu 19:25, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika dunia hii ambayo Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Bila toba ya kweli, na Mungu ndiye anayeweka hii roho ya utulivu ndani ya mtu, roho ya kuvumilia mambo magumu. Hababaiki, anaweka uwezo, unaona, wa kimungu wa kuyavumilia hayo. Anaweka uwezo wa kuridhika na ndoa yake. Bila roho hii ya utulivu, dunia hii huiwezi. Rushwa ziko nje nje za aina mbalimbali, na wengi kwa kukosa roho hii, jaribu dogo tu ameshauacha wokovu. Mtazamaji wangu, naona nisikiliza usiku wa leo, hebu nipe moyo wako na kueleza maneno ya kina, maneno ya faida kwako. Watu kwa kukosa hii roho ya utulivu ambayo imeitwa persevering and steadfast, roho imara, hawawezi kuvumilia. Ndio sababu wanalipa visasi, ndio sababu wamejaza maadui, wamejaza chuki, wanalipa visasi. Lakini Ayubu kwa sababu alikuwa na roho hii, anasimama anasema, mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama. Na anasema haya wakati yuko kwenye hali mbaya, ngozi yake imeharibika, ana majipu kibao, lakini Ayubu ametulia, ametulia, hababaiki. Daudi analia, anasema, Mungu. Kilikuwa ni kilio chake mtu huyu wa Mungu. Anasema, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Daudi alijua wakati roho hii ilipokuwa imejaa ndani ya maisha yake, aliwindwa sana na Sauli, aliishi kwenye mapango, aliishi kwenye misitu, lakini Daudi alikuwa imara. Daudi alikuwa hamuogopi Goliati, hata kama wengine wanaogopa, yeye ndani yake ana roho imara. Haleluya. Maneno haya ninapokuambia wewe yananigeukia mimi sana. Yaani natamani nitubu tena leo. Natamani nitubu tena leo. Nitubu tena leo. Mtu aliye na roho iliyo tulivu ndani yake haogopi kufa eti. Haogopi majaribu. Kitabu cha Danieli ile sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika, Juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, yani Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Sio rahisi. Sio rahisi. Ukisikia kanisa la kwanza, ukimsikia Mtume Paulo ambaye alikatwa kichwa, kuuawa kwa, yani kuteswa kwake akakatwa kichwa, lakini yuko tayari. Ukisikia Mtume Petro ambaye aliuawa kwa kusulubiwa akaambiwa kichwa changu kiwe chini. Ukisikia wanawake ambao walikuwa wanatolewa mimba ili wamkane Yesu lakini hawamkani. Ukisikia mitume waliokuwa wanachunwa ngozi ili wamkane Yesu lakini hawakumkana. Ukisikia mitume waliochemshwa kama nyama kwenye mapipa ya lami ili wafe lakini wakatoka hai mpaka wakatupwa baadaye kwenye visiwa, wakaonekana sio watu wa kawaida. Ndani yao kulijaa roho ya utulivu. Roho ya utulivu inakufanya usimangemange. Roho ya utulivu, unaona, inakufanya usiwe na mahangaiko ya imani. Roho ya utulivu inakufanya utulie na ndoa yako. Kukosa roho ya toba ya kweli, hii roho inaondoka. Na roho hii ikishaondoka huwezi kustahimili tena. Ndio sababu utaona watu waliokuwa wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, kwa kuwa walitubu juu juu, leo ni walevi, leo wanakunywa pombe, leo wamerudia uchafu wa dunia kabisa, leo wanapigana, leo wanapiga wake zao, leo kuna talaka kibao hata kwa watu wanaojiita Wakristo. Ukiwafuatilia, toba yao ilikuwa toba ya juu juu, haikuwa toba ya majuto, haikuwa toba ya kumaanisha, haikuwa toba ya kuchukia dunia na uchafu wake, haikuwa toba ya kuweka azimio la kutoirudia dunia. Madhara yake, roho ya utulivu ikaondoka ndani yao. Daudi alilia. Ndio sababu Mungu alimheshimu sana mfalme Daudi, maana toba yake ilikuwa ni toba yenye malengo. Aliona vitu vya muhimu vilikuwa vinapotea ndani yake. Lakini dhara la tatu, naenda haraka maana leo nataka nimalize haya madhara sita. Dhara la tatu, unaona, kwa mtu ambaye hajawa na toba ya kweli, sura ya 11, sura ya 51 mstari wa 11, samahani. Ule mstari wa 11 unasema, usinitenge na uso wako. Mtu yeyote ambaye hana toba ya kweli, dhara la tatu, anatengwa na uso wa Mungu. Na unajua Biblia hii imeandika misamiati ambayo bila Roho Mtakatifu unakuwa sio rahisi kuielewa, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Kutengwa na uso wa Mungu, unatengwaje na uso wa Mungu? Unatengwaje na uso wa Mungu? Unaona? Kumbe maana yake unaanza kuishi bila usalama. Unaanza kuishi bila usalama.
Kwa hiyo hiki kikawa ndicho kilio cha mfalme Daudi. Unaona? Usiondoe, kwa lugha nyingine alikuwa anataka kumwambia Mungu kwamba usiniweke mbali na usalama wako. Ndani ya dunia hii nina maadui wengi. Usiniache nijitegemee mwenyewe. Nimeandika, moyo wa mtu asiye na toba wa kweli anatengwa na uso wa Mungu kabisa. Anaishi bila usalama wa Mungu. Dunia hii, hata sisi, wewe na mimi, tuna lazima, ili jambo ni la muhimu sana. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ndugu zangu, akina Shadraka, Meshaki na Abednego waliamini kulindwa na nguvu za Mungu. Hata ujasiri ule waliokuwa nao walipotupwa kwenye tanuru iliyochochewa mara 7, ukisoma mistari inayofuata, Yesu aliingia kule ndani akawaokoa na tanuru ya moto. Yesu ndiye alikuwa salama yao. Hawakutegemea usalama kwa wanadamu. Hawakutegemea usalama kwa wanadamu. Unaona? Na katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, Kutoka ile sura ya 33, Kutoka ile sura ya 33, yalikuwa ni maombi ya kilio kikubwa sana ya mtumishi wa Mungu Nabii Musa. Mstari wa 12, Kutoka 33:12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambie wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14 Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Hakuwa anamaanisha uso huu wa Mungu huu. Mungu hana uso kama nilio nao mimi hapa. Unaona? Hana. Nabii alikuwa anamaanisha usalama wa Mungu uende nao, ulinzi wa Mungu uwe pamoja nayo. Maana Musa anaenda katikati ya maadui wengi, Wahiti, Waperizi, Wayebusi, Wagirgashi, Wafilisti, wote ni maadui zao, Waamoni na kadhalika. Wao ni taifa dogo, wale wana masilaha chungu mzima. Musa analia, anasema, ee Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, mimi sitaenda. Na Bwana akajiaminisha kwake, akamwambia, uso wangu, manake mimi nitakuwa salama yenu. Nendeni pale maadui atakapokuja, mimi ni salama yenu, salama yenu. Musa akamwambia, uso wako, usalama wako ukituondolea, basi tukae hapa hapa, maana tutafutwa. Mtu asiye na toba ya kweli hana usalama wa Mungu, hana ulinzi wa Mungu katika maisha yake. Adui anaweza kumvamia saa yoyote na wakati wowote anayotaka. Adui. Kwa hiyo Daudi ndo kilikuwa kilio chake.
Kilio chake mtumishi wa Mungu analia kwa kuomboleza, anasema usinitenge na uso wako, usinitenge na uso wako, usiniondolee usalama wako, usiniondolee ulinzi wako. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa majini, imejaa mapepo, imejaa kila aina ya watu wanaowanga, imejaa watu wasiokutakia mema. Leo hii watu wanaishi mpaka maofisini na mahirizi na mahirizi na mahirizi. Sasa bila ulinzi wa Mungu, bila usalama wa Mungu, hata biashara yako itaharibika tu. Ndio sababu nazungumzia madhara ya mtu anapokosa toba ya kweli, akatengwa na uso wa Mungu, yuko kwenye hatari kubwa, hatari kubwa sana. Lakini dhara la nne ni Zaburi hiyo ya 51 ule mstari wa 11 huo huo tuliosoma, lakini bii yake anasema wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa lugha nyingine, bila toba ya kweli, yeye anaitwa Roho Mtakatifu, hakai pachafu. Roho Mtakatifu anaondoka, anaondoka, anaondoka. Na Roho Mtakatifu akishaondoka, mtu yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu, yeyote, hata wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kama huna Roho Mtakatifu, unaishi maisha yaliyojaa woga, unaishi maisha yaliyojaa hofu. Huna ujasiri wa aina yoyote wewe mbele za Ibilisi. Huna. Huna. Petro wakati hajajaa Roho Mtakatifu ndo kipimo cha mtu ambaye hajajaa Roho Mtakatifu. Sura ile ya 69 ya 26 samani, sura ya 26 kitabu cha Mathayo na ule mstari wa 69, Petro alikuwa ameketi nje bewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nao ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Sikiliza 70. Akakana mbele ya wote akisema, simjui wala sijui unalosema. Kijakazi tu. Yaani bila Roho Mtakatifu huna stamina ya kusimama mbele za Ibilisi, huna. Haka ni kakijakazi tu. Petro anatetemeka. Ukisoma na kuendelea, alikana mara tatu. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya pili, Matendo ya Mitume ile sura ya pili, baada ya Petro kujazwa Roho Mtakatifu, maana mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahala pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kusoma maandiko yanayoendelea pale, watu walidhihaki na kila kitu na nini. Mstari wa 14, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akasema, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkayao Yerusalemu. Anaanza kuendelea kuhubiri. Alipojaa Roho Mtakatifu haogopi tena. Daudi analia, alijua Kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu alienda kukabiliana na Goliati. Wakati wa Israeli wengine ambao Roho alishawaacha ni waoga, ni waoga, ni waoga. Bila Roho Mtakatifu unaishi kama yatima, utaishi kwa kuonewa onewa. Huna ujasiri hata kukemea magonjwa. Kichwa kikuuma ni kukimbilia Panado. Na adui amefanya wewe kuwa mteja wake kukuchuma. Kikaribia mwisho wa mwezi unapopokea mshahara, matatizo yanaongozana kibao. Na kwa kuwa huna Roho Mtakatifu, huna ujasiri wa kusimama na neno la Mungu kwa imani. Huna. Roho akiondoka, hatuna ujasiri wa aina yoyote. Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayechukua udhaifu wetu. Roho Mtakatifu. Warumi ile 8 mstari wa 26. Roho Mtakatifu anatusaidia, anachukua udhaifu wetu hata kwenye maombi. Bila Roho Mtakatifu hata ukiomba dakika chache umeshalala usingizi. Sasa bila toba ya kweli Roho Mtakatifu hakai, anaondoka. Unabaki debe tupu, unabaki Mkristo wa jina, huna ujasiri, unabaki wa kutetemeshwa tetemeshwa tu hovyo, unabaki huna maombi ya kina, huna maombi ya kuzama, huna maombi ya kuzama, huna. Daudi alilia, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Akiwa amezama baada ya kuambiwa dhambi yake na mke wa Uria. Daudi alijimwaga, Daudi alitubu toba ya kujuta. Alitubu kwa kumaanisha, kwa kuzama. Unaona? Bwana akamrudishia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo hilo ni dhara la nne. Bila toba ya kweli Roho Mtakatifu hakai. Na bila Roho Mtakatifu hatuwezi dunia hii. Huwezi. Kuna watu wako kwenye dini, wameshika dini, wanaimba, lakini fuatilia maisha yao, ni walevi. Anaimba kanisani, jioni namkuta kwenye baa, ana bia 3, 4, 5, wana nyumba ndogo kibao. Unaona? Kwa hiyo ile, yani bila Roho Mtakatifu, kukiri kwa mdomo tu, mtu ambabaishi tena ibilisi hata kidogo, hata kidogo. Anapokea rushwa kama kawaida. Kipindi kama hiki cha uchaguzi anatoa rushwa, anapokea rushwa, anabakia tu mdomoni kusema anampenda Yesu, lakini hana ujasiri, anatetemeshwa na vijakazi. Daudi analia, anasema usiniondolee Roho Mtakatifu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hanywi pombe. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hana mila. Mtu aliye na Roho Mtakatifu, unasikia, hatetemeshwi sijui na machifu, sijui waganga wa kienyeji. Hivyo vitu kwake havina maana. Mbele yake anasimama kwa ujasiri, kama mtumishi wa Mungu alivyosimama kwa ujasiri. Anasema, waume ndugu zangu nisikilizeni. Ho! Dhara la tano. Dhara la tano katika Zaburi yetu hii ya 51. Dhara la tano linasema ule mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako. Moyo wa mtu asiye na toba ya kweli, unaona, furaha ya kufurahia wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo inaondoka ndani ya moyo wake. Yaani ndani, ili andiko limeandikwa ni very technical. Anamaanisha uhakika wa kuingia uzimani unakuwa haupo ndani ya moyo wa huyo mtu.
Na kwa sababu hiyo hana furaha ya kufurahia ibada, kufurahia mambo ya Mungu. Yaani kwake mambo ya Mungu yanakuwa ya lazima asukumwe sukumwe na kulazimishwa lazimishwa. Iwe ni maombi mpaka umsukume, kumsifu Mungu mpaka umsukume, kumtolea Mungu mpaka umsukume, kuwa na ushirika na ndugu zake mpaka umsukume. Unaona? Yaani yeye ni mtu wa kulazimishwa lazimishwa. Hayafurahii tena mambo ya Mungu. Hayafurahii. Hayafurahii. Kuamka kuomba alfajiri yani ni shida. Anafurahia blanketi badala ya kuamka azungumze na baba yake. Kutenga muda wake saa 9 au saa 10 kabla ndege hawajaanza kuimba, awe na utulivu na ukimya wa kuzungumza na baba yake. Yeye anakuwa hawezi. Hawezi kumtolea Mungu, anatoa ili mradi. Ndo hao katika Malaki wanamletea Mungu masazo, mabaki, vilema. Hawezi kuleta 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 kama sadaka. Hata kama ana rundo la pesa, amejiwekea mpaka anaishia kutoa shilingi 5,000, amejikata sana, analeta shilingi 10,000. Mtu wa mshahara wa milioni 1 alete 10,000. Wewe unayepata milioni 20 na wewe sadaka unaleta 10,000. Ni kukosa ufahamu, ni kukosa uelewa wa Mungu jinsi alivyokubariki. Kwa hiyo mwandishi hapa analia, unirudishie furaha ya wokovu wangu. Daudi alijua, alitoa vyote, alitoa billions of money kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Unaona? Toa maisha yake akifurahi. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29, wakati anatoa kumjengea Mungu, walitoa kwa furaha trillions of money. Sasa analia furaha ile isiondoke. Unaona? Furaha ile isiondoke. Bila toba ya kweli. Na urudia kuambia, kufurahia mambo ya Mungu, kufurahia ibada. Ibada, mhubiri akihubiri saa moja unaona mbona amerefusha sana mahubiri. Huna raha. Unatamani ukasikilize mangerepa ngerepa huko. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, aliye na toba ya kweli akikaa mbele za Mungu anaona kana mbona saa zinaenda haraka. Anatamani saa irudi nyuma. Anatamani aimbe, amwimbie baba yake, anatamani amsifu, anatamani amtolee Mungu wake. Anafurahia hayo mambo. Anafurahia kutumika, anafurahia kuwasaidia yatima, wajane, maskini. Maana ndani ya moyo wake anafurahia. Lakini bila toba ya kweli hayo mambo yanaondoka, yanaondoka. Unaona? 6, sura ile ya 51 ya Zaburi mstari wa 12b sema unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hapa nataka niseme kidogo. Moyo usio na toba ya kweli, roho ya wepesi inaondoka. Unaona? Jua Biblia ya Kiingereza inaita a willing spirit. Unaona? A willing spirit. Yaani roho ya uhiari, roho ya utayari. Unaona? Haleluya. Roho ya uangalifu kwa mambo yote ya Mungu na neno lake. Ni roho anayoiweka Mungu. Mtu anakuwa na roho ya kujali mambo ya Mungu, kujali muda wa Mungu. Unaona, kujali maonyo ya Mungu. A willing spirit. Kujali agano la ndoa yake na mke wake, kujali walio chini yake, kujali watoto wake. A willing spirit, kwa hiari. Unaona?
Tazama ndani ya moyo wako na uitazame toba yako, na ukubali kwamba usiku huu ni Mungu mwenyewe amekuwa anachunguza yaliyomo ndani ya moyo wako. Kubali kwamba hujawa na toba ya kweli, na usiku huu ndo usiku wako, ili akuletee roho nyepesi, roho ya wepesi, ailete ndani ya maisha yako. Ailete tu roho ya wepesi, alete tu furaha ya kufurahia wokovu wako, wala Roho wake Mtakatifu asikuondoke, asikuache, wala Bwana asiondoe usalama wake juu yako. Huyu Mungu aliye hai. Oh Mungu, ili Mungu akuletee roho ya utulivu katika yote unayoyapitia. Mungu, mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu, namleta kwako kama mimi mwenyewe ninavyojileta kwako. Haya ni maneno makubwa, haya ni maneno yanayoogopesha. Bila toba ya kweli tutabaki debe tupu. Naomba umsamehe tena huyu anayeinama sasa. Naomba umtakase huyu anayeinama sasa. Naomba umuoshe huyu anayeinama sasa. Najuta mbele zako maisha yangu yaliyosalia, Mungu. Uso wako ukiniacha, nawezaje kuishi katika dunia hii? Nisamehe Mungu, nirehemu Bwana, nitakase kwa damu yako, nioshe tena, nioshe tena, nioshe tena hata mawazo yangu tu. Maana Biblia inasema hata ningewaza mawazo mabaya tu, bado wewe utasikia na naam utaniacha. Nisamehe kwa maneno ya kinywa changu, nisamehe kwa macho yangu yanaona mambo mengi yasiyofaa. Yesu ulisema mtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshafanya zinaa naye. Naam, tuwe na hasira, lakini jua lisichwe. Ndani ya mioyo yetu Mungu tumebeba hayo. Naomba rehema, utusamehe Mungu, utusamehe Roho Mtakatifu, usituache, usiondoke Roho Mtakatifu. Hatuwezi dunia hii bila wewe, hatuwezi kabisa, hatuwezi, hatuwezi. Baba, nakushukuru, endelea kumbariki anayeomba. Kwa ajili ya muda na kata mahubiri haya, lakini ndani ya moyo wangu endelea kububujika na kunifundisha tena somo hili mimi mwenyewe, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na endelea kuyatafakari kwa kina maneno haya, maana hatusimami tu mbele zako ili kujionyesha, lakini Mungu anaponena nasi, Yesu yu malangoni anakaribia kuja, yashike maneno haya kwa kumaanisha kabisa, katika jina la Yesu, amen.